Sisi kama Young Africans Sports Club, wiki mbili zilizopita walikuwa wanapita mitaani, baada waeleze timu yao ipo kwenye michuano, wanaeleza kwa nini Yanga hatumo. Wametutukana, wametufedhesha, wametukejeli wanavyoweza kukejeli, na sisi tunawatamkia live, uzalendo upo Kizimkazi tu. Uzalendo upo wapi? Uzalendo Kizimkazi. Kesho Mwarabu ikimpendeza afanye hivi,
Wapigwe jelo. Usiku wa manane.
afanye hivi, ikimpendeza Mwarabu kesho afanye hivi, kama ambavyo wao walikuwa wanapita mtaani wakiitukana Yanga, wakiifedhesha Yanga, wakiikejeli Yanga, na sisi Yanga tunawaambia nchi hii uzalendo upo wapi?
Kizimkazi.
Basi kwenye football kila mtu pambane na hali yake. Kesho Mwarabu, kama unanisikia, na hapa nizungumze Kiarabu, Mwarabu apate taarifa ya laitani khamsa. Ah, bana, wema, hongera sana, karibu sana. Wewe ndugu yangu, wewe una timu nzuri sana.
Ndio.
Na timu yako inaweza kuifunga timu yote kwenye ligi kasoro Yanga.
Yanga.
Timu yako ni nzuri na unaweza ukaifunga timu yote kasoro Yanga. Hivyo hizi hasira unazozipata leo hizi, wakija wale makolo nda. Sawa eh? Sawa eh?
Mbona uongei?
Hawezi kuongea.
Umepokea maagizo. Mbona uongei?
Anapitia mateso makubwa. Tumsikitikieni kidogo.
Basi basi basi.
Pole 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 pole. Analia analia analia.
Basi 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 basi.
Basi mpisheni mpisheni mpisheni. Mpeni maji, mpeni maji huyo.
Na suti umevaa.
Atakuja kufa huyu shehe.
Siku sio zake.
Umri huu kaichaguaje Azam huyu? Eh? Alafu ujue huyu sura yake ukimtazama bado kijana mdogo tu. Mateso anayopitia anamzeesha huyu.
Chembe chembe za Yanga.
Huyu anajua cha kufanya. Oh, niambie.